Unajua kuna vitu kwenye maisha lazima mumuone shetani haraka sana. Yaani kabla uanze kufarakana, anza kumuona shetani kwanza. Kabla uanze kutafakari neno uliloambiwa, anza kumuona shetani kwanza. Tafuta yuko wapi kwenye hilo neno. Sababu kuna wengine wana maneno ambayo yamebeba mafarakano. Akilitamka hapa, usipokuwa careful, unakwenda na maji. Unafanya maamuzi ambayo baadaye lazima utakuja kuyajutia. Kwa sababu katika yale maamuzi kuna roho ya mafarakano ilikuwa imepitishwa pale. Mungu atusaidie sana. Na mimi kama mchungaji, mtumishi, Mungu amenipa hekima sana. Sababu naongoza watu. Na hawa watu ninaoongoza wapo kondoo na mbuzi. Sasa unajua kuongoza mbuzi eh? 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 Mbuzi anataka moyo. Sasa usipokuwa na hekima ya kutosha, badala ya kuwaponya watu utawafarakanisha watu. Si kama tunaelewana? Si kama tunaelewana? Na hata kama una unabii, kuna siku moja nilikuwa namhudumia mtu mmoja hapa, kaja na mke wake. Sasa wakati namhudumia, Roho Mtakatifu ananiambia huyu tatizo lake alitoa mimba. Sasa nikamcheki yule baba, na hapo wanatafuta nini? Wanataka mtoto, yani wanataka niwaombee wapate nini? Sasa Roho Mtakatifu akaniambia huyu alitoa mimba. Sasa nikakaa pale, unajua ningekuwa na uwezo wa kusema haya, ngoja nionyeshe kama mimi ni nabii wa Bwana. Bwana anasema na mimi. Nasikia Roho Mungu ananiambia, mama, ulishawahi kutoa mimba. Sasa wakati nimemuuliza hivi, nimeongea nao, nikamwambia wewe mama, kuna kitu nitakwambia tukiwa tumesimama pale. Akasema sawa. Kwa hiyo nikasema naomba nianze kumhudumia huyu kwanza. Tukaja tukasimama hapa. Nikamwambia kwa nini ulitoa mimba? Akasema mchungaji, yani sina hata cha kukwambia. Ni ujinga tu. Nikamwambia jamaa anajua. Akasema yeye nimemwambia. Nikapata nini? Relief. Lakini vipi angekuwa hajamwambia, alafu uko pale unamwambia mama umewahi kutoa mimba, alafu hajawahi kumwambia yule baba kama aliwahi kutoa nini? Unafikiri nini kingetokea pale? Eh? Yaani wamekuja wameshikana mikono, wangeondoka, mmoja akatangulia mbele. Maana tukigombanaga wanandoa hatutembeage pamoja. Mmoja lazima atangulie mbele. Sasa ni mama ni baba atakayetangulia mbele, inategemeana. Na tena mwenye nauli hapo ndio anaweza kamata zaidi. Kwa hiyo hekima inasema usiseme pale, sababu lile neno ukiliachia pale umeshapanda mafarakano tayari. Kwa nini hukuniambia kama uliwahi kutoa mimba? Ugomvi unaanzia, na possibility ya kuachwa ni kubwa. Umetoa mimba ndio maana uzae na kuacha. Lakini wametoka kule na amani, wamekuja kufarakanishiwa wapi? Kwa hata sisi wachungaji, watumishi, tunatakiwa tuwe hekima ya Roho Mtakatifu inahitajika sana. Inahitajika sana. Yaani badala ya watu kuponywa unakuta, ngoja tu niache. Ningekuwa naongea na wachungaji hapa ningeongea. Lakini Mungu atupe rehema. Haleluya. Haleluya.